Karibu kwenye video nyingine. Leo nimekusogezea wasanii watano maarufu wa hip hop na R&B waliokuwa na kesi kama P Diddy. Tutamwangalia Tupac aliyeshika nafasi ya 5 hadi namba 1 P Diddy mwenyewe. Watu hawa wamekuwa wakikabiliana na sheria kwa namna tofauti. Na bila kupoteza muda, hebu tuingie ndani ya orodha hii ya majina maarufu. Namba 5 ni Tupac Shakur. Marehemu Tupac Shakur alikuwa rapa na mwanaharakati wa muziki aliyekuwa na sauti kubwa kwenye midahalo ya kijamii. Lakini mwaka 1993 alikabiliwa na mashtaka mazito ya shambulio la kingono. Tupac alikanusha mashtaka hayo, lakini mwaka 1995 alihukumiwa kifungo cha miaka 4 gerezani, ingawa aliachiliwa baada ya mwaka mmoja kwa dhamana. Kesi hii ilitikisa sana tasnia ya muziki na kumweka kwenye mzozo na sheria hadi kifo chake cha kutatanisha. Namba 4, Suge Knight. Suge Knight ni mwanzilishi wa Death Row Records na mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa kwenye muziki wa rap. Lakini nguvu yake haikuishia kwenye muziki tu. Suge Knight aliingia matatani baada ya kuhusika na vurugu nyingi, ikiwemo kesi ya mauaji ya mwaka 2015 ambapo alihukumiwa kifungo cha maisha baada ya kumgonga na kumuua mtu kwa gari. Hadithi ya Suge Knight ni ya kuanguka kutoka kileleni mwa game ya muziki na nguvu aliyokuwa nayo hadi kuishia kifungo cha maisha jela. Namba 3, Chris Brown. Chris Brown ni mwimbaji mwenye kipaji kikubwa ambaye alitikisa ulimwengu wa muziki na harakati zake za kucheza. Lakini mwaka 2009 alikamatwa kwa kumpiga mpenzi wake wa wakati huo, Rihanna, wakiwa kwenye gari usiku wa tuzo za Grammy. Hii ilisababisha Chris Brown kufungiwa na kuhukumiwa miaka 5 ya kifungo cha nje na huduma za jamii. Tukio hilo lilimfanya Chris Brown kukabiliana na picha hasi kwa muda mrefu pamoja na kuporomoka kimuziki kwa kiasi fulani. Namba 2, R. Kelly. R. Kelly ni mwimbaji na mtayarishaji maarufu wa R&B. Aliwahi kuwa na utajiri mkubwa kupitia nyimbo zake maarufu kama I Believe I Can Fly. Lakini nyuma ya mafanikio hayo kulikuwa na mashtaka ya unyanyasaji wa kingono dhidi ya wanawake na watoto wadogo. Baada ya miaka mingi ya madai na uchunguzi uliofanyika, R. Kelly alihukumiwa kifungo kwa makosa ya unyanyasaji wa kingono na ulaghai wa binadamu. Kesi hii ilishangaza ulimwengu na kuleta mjadala mkubwa kuhusu jinsi nguvu na ushawishi wake vilivyoficha mienendo ya kikatili nyuma yake kwa muda mrefu. Na namba 1 ni Diddy mwenyewe anayejulikana kama Sean Combs. Mjasiriamali na rapa ambaye alishajipatia umaarufu mkubwa kupitia muziki na biashara, sasa anakabiliana na kesi kubwa. Diddy amewekwa mikononi mwa sheria kutokana na mashtaka ya matumizi ya nguvu kupita kiasi katika pati zake binafsi, ambapo ameonekana akihusishwa na shambulio la kumpiga mpenzi wake wa zamani, unyanyasaji wa kingono, dawa za kulevya pamoja na chupa 1000 za mafuta ya watoto ya Baby Johnson yaliyokutwa nyumbani kwake. Pia kuna madai ya shinikizo la kihisia na unyanyasaji wa kingono ambao amekuwa akiufanya tangu miaka ya 90. Pia amekuwa akihusishwa kuwanyanyasa wanaume na watoto kwa kuwaingilia kinyume na maumbile, wengine kwa kutaka wenyewe na wengine kwa kulazimishwa. Hayo yote ni mambo ambayo yamechochea uchunguzi mkubwa zaidi. Na hii imemfanya Diddy kushikiliwa na polisi huku akingojea mchakato wa kisheria kuendelea. Kesi hii inawakilisha pigo kubwa kwenye jina lake na imetikisa tasnia ya burudani na dunia.